Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Amma ba'd. Naendelea na tafsiri ya Surat Ash-Shams na tulisimama katika aya ya 7, aya yenye kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim wa nafsin wama sawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha, ya 7 na ya 8. Na tukaelezea kwa darsa mbili kiapo hichi kwamba Mwenyezi Mungu anaapa kwa nafsi na wama sawaha, na aliyeitengeneza mpaka ikawa hivi ilivyokuwa nafsi iliyopewa ilham na kufahamu ya kheri na ya shari, kufahamu mema na maovu, nafsi ambayo inaweza ikajirudi, nafsi amaratun bisu, nafsi ambayo ikatulia katika imani ikawa nafsi mutmainna, na nafsi yenye kufanya makosa na ikajirudi, nafsi lawama, kijilaumu, nafsi amaratun bisu yenye kuamrisha kufanya maovu. Nafsi Mwenyezi Mungu ameipa uhuru wake baada ya kwisha kumuonesha njia na kumwelekeza kwamba mtu binadamu anazaliwa kimaumbile kwamba anajua hili la kheri hili la shari. Faalhamaha fujuraha wa taqwaha, kampa ilham, kamfundisha bila kutafuta elimu, kutafuta kwenda kusoma au bila ku experience katika experience zake, vitendo na vitendo, kumbe hili baya. Mwenyewe Mwenyezi Mungu kishamwambia kwa kumfahamisha kwa ilham binadamu yote nafsi yake imekuwa fully packed na kila kitu, nini fully packed with nini wa nini hidayah katika moyo iliyobakiwa katika hidayah. Vipi pa kumwabudu Mola? Pale unahitaji mtume, unahitaji kitabu, unahitaji kubainishiwa mambo. Hadha bayanu linnas, ndio ya Qur'ani ishuke ili upate kufuata hidayah. Huwezi kuipata, unakuwa minadhalina mpaka ujue yale yanayotaka Mwenyezi Mungu. Umekuja unajua kwamba mimi sijaja tu hivi hivi, na ulimwengu wote haujaja wenyewe tu lazima kuna aliyetengeneza haya. Sasa hapo ndio unapata hidayah, na aliyetengeneza hivi akakumba wewe, jitazame nafsi yako, tazama ulimwengu uliokuzunguka, tazama kila kitu chako, basi mimi nataka ufanye hivi na hivi na hivi. Baada falhama fujuraha wa taqwaha, baada kuifahamisha ndio akamshushia na kitabu. Sasa basi hapo tena libakia na chuo, ifalu i'malu ma shi'tum. Katika sura Fussilat tunasoma nini? Hamim Sijda, i'malu ma shi'tum. Mshaambiwa kwamba hii njia kheri na ya shari, fanyeni mtakayo, lakini mjue tu mtabeba majukumu ya vitendo vyenu. Naam, ikiwa kuna moto na kuna pepo, unaichagua mwenyewe wewe katika maisha yako duniani, mimi nataka kwenda peponi au nataka kwenda motoni. Na njia ya peponi pia ngumu ngumu, imezungukwa na vikwazo chungu zima. Hufatil janna bil makarih, mambo unayokirihi wewe unachukia, basi ndio amezunguka. Amke usiku, watu wanakoromeana huko, mimi niinuke nikatawadhe maji baridi, alafu nikakae nisali nipoteze usingizi wangu, bora nilale. Naona basi hiyo ni katika makari yenyewe hayo. Nitoe pesa zangu mimi mwenyewe, nataka kulimbika hapa nipate hayo na milioni 50, nitoe hapa milioni 1 hapa katika jambo, wacha nirejeshe, tia kwenye kizibao zifiche zisione jua. Hiyo ndio nini makari yenyewe chungu zima, kila sala tano kila siku. Wenzetu wa jambo wanasali siku moja tu, Jumapili na nusu saba sikishalipua. Sisi ndio makari yenyewe. Kana watu kwa wema, ustahamili, alikukosa msamehe, mambo mengi, mambo yote ya kheri yote ni makari. Si rahisi. Lakini sasa ndio thamani yake pepo. Si unataka pepo? Ndio maambiwa leo unataka moto, haya nenda. Wahufatil nar bil maladhat, moto umezungukwa na matamanio tele kila aina, na matamanio yote yanajulikana. Unaenda unaenda popo, unashika popo, umefika kwenye shimo la moto, huo katubui katumbukia.
Mwenyezi Mungu atuepushe nayo inshallah. Kwa hivyo kuna mbele yako njia mbili, wahadainahu najdain, tukamwongoza njia mbili, na hiyo njia ndio hiyo hufat bil makarih, ndio unaikuta falaqtahama alaqaba. Je, hiyo aqaba jabali nataka lazima ulivunje, ulipite, uende ukafike barri aman, pala pa amani, pala pa pepo, yani peponi. Kama si hivyo yari yako. Na mtu kaachwa uhuru mwenyewe, ni kiumbe pekee aliyopewa uhuru wa kufanya atakavyo baada ya kuonyeshwa njia sahihi. Faalhamaha fujuraha wa taqwaha. Naam. Na wanaambiwa sana kwamba bwana, kuliko kwamba hili jema, mathala wewe mtu mwema na hili jema ndio khalas inaingia katika hesabu yangu njema, mambo mema. Lakini utahadharishwa na baya kwanza, e bwana, njia hii usipite, e bwana, kitendo hicho usifanye, e bwana, ala, maana ukifanya ndio uko hatarini, moto unakusubiri. Labda ikawa moja ndio kwa sababu kwa nini imetanguliza takwa ni muhimu zaidi kuliko fujur, maovu na takwa. La, fujuraha faalhamaha fujuraha wa taqwaha. Fujura imetangulizwa kwa sababu ile kujiepusha, kwa sababu katika mambo mawili ukifika mbele ya safari huko, kabla hujaingia peponi, ile kwamba umeepushwa tuna moto usiingie, ile peke yake kubwa. Man zuhziha anin nar wa udkhila aljanna faqad faz. Alfawz kwanza lazima kwanza zihzaha anin nar, uzuiliwe usiingie, kuzuiliwe, ngoja ngoja tumvute tumuokoe. Ndio hao watu wanakunasihi, wanakusomesha, wanakuelekeza, hao hao wote hao ndio wanakuzuia usiingie shimoni, shimo la moto. Man zuhziha anin nari wa udkhila aljanna, akatiwa peponi. Na jua yote haya kwamba ni Mwenyezi Mungu ndio aliyekujalia ukawa mtu wa kheri, ili nini ukazuiliwa usiingie motoni, ili ukatiwa peponi. Sahihi. Taban jambo hili muhimu sana kwamba tujue kwanza alfujur huona lijua zaidi. Tuwe kama Abu Hudhaifa bin Yaman, watu wanauliza mambo ya kheri, mambo ya pepo, wanauliza mambo ya shari, mambo ya motoni. Kwa nini unauliza hivi? Ah, nijiepushe nayo. Kwa nini unauliza kheri? Abu Hudhaifa anamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, vipi hivi? Ya shari tu, ya kheri ninajua. Kwa nini? Anataka, anaogopa asije hata hatua moja kaingia katika shari. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Qad aflaha. Wala wafasirini wamesema asli ya neno hii qad aflaha ingelitiwa na laqad, iwe kama ndo jawabu ya nini? Jawabu ya viapo vyote hivi bila shaka, Baada ya kuwapa viapo vilivyowapa wa nafsi masawaha falhama fujura taqwaha, jawabu ya kiapo ni qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Nafsi yake iwe laqad, iwe ni kiapo kilichotimia, laqad aflaha. Kwa mfumo huo kusisitiza kwa nguvu, lakini Mwenyezi Mungu ameleta kauli hii qad aflaha ikupe pia maana kwamba kama kwamba ni laqad aflaha, usahihi laqad aflaha hivyo hivyo, au sio? Lakini inaleta maana kwamba laqad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Aflaha man zakkaha faza, amefuzu, amefaulu na starehe za milele. Aflaha walfalah, qad aflaha almu'minun, kitaja sifa zao, alladhina hum fi salatihim khashi'un ila akhir surat almu'minun mwanzo. Qad aflaha man zakkaha ulaika humul muflihun. Ya ayuha alladhina amanu isbiru wasabiru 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 warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Njia chungu zima za alfalah, njia chungu zima za kufaulu na kufuzu pepo zimetajwa. Kila ukiona muflihun aflaha, basi simama hapo, zingatia, hiyo ndio njia ya peponi. Ushaonyeshwa location ya njia ya peponi, asema location yako muflihun aflaha, yote nini, maanake ndio njia za peponi. Zingatia na ujitizame, aina anta min dhalika at-tariq, uko wapi wewe na njia ile? Kwa hivyo hapa man zakkaha man nini, aflaha man zakkaha man taharaha, fazakkaha bimaana tahara, alitakasa.
Na akasema qad aflaha bimaana qad faza, qad faza bilmatlub wa nala almarghub. Qad faza bilmatlub wa nala bilmarghub. Na maana yake nini? Anasema amefuzu kwa kile kinachotakiwa na kila mtu, kila mmoja anakitaka kwa uzuri wake. Kasi yeye kakipata kile matlub min qibali nnas, watu wanakitaka, basi yeye kishafuzu kile. Na kwa hivyo wanala, akapata almarghub, kile chenye kutamaniwa na watu wote akapata. Nala yanalu bimaana kupata kitu, wanala bilmarghub, kitu marghubi bwana, marghubi watu wote wanakigombania, kikitoka tu kishasafishwa, watoto washakivalia, wakishavamia. Hiyo ndio maana marghub, raghba, iko raghba yani. Faqad faza bilmatlub, almatlub janna, kila mmoja anataka janna, sio yani kitu ambacho kila mmoja anakitaka, hakuna mmoja anataka moto. Lakini sasa baina kutaka janna na kunihindu vikwazo tele hapo, falaktahama alaqaba. Kwa hivyo bimaana qad aflaha man zakkaha man taharaha. Kwa hivyo hapa inatupeleka kwenye dua ya Mtume saa salam. Alikuwa akipenda sana kuiomba na sighat fardia au sighat aljam'. Alikuwa akisoma Allahumma ati nafsi taqwaha, Allahumma ati nafsi taqwaha. Tunasoma ikiwa kwa wingi, Allahumma ati nufusana taqwaha, sio? Wazakiha anta khairu man zakkaha, anta khairu man zakkaha, anta waliyuha wa maulaha. Ya salam, dua khalas, umempelekea mwenyewe Mwenyezi Mungu akujalie uliyetakasika. Unaona raha katika kila kufanya jema, kwa sababu Mwenyezi Mungu amekutakasa katika nini? Kwa kuomba dua kama hii sana, unataka msaada wa Mwenyezi Mungu katika nini? Kujitakasa zaidi. Allahumma, ewe Mola, ati nafsi au ati nufusana taqwa, ipe ya Rab, ipe nafsi yangu ucha Mungu wake unaostahiki nafsi. Sasa nafsi hii kad aflaha man zakaha wa nafsin wama sawaha, katika kuitengeneza ile sasa, wewe ipambie kwa dua, umwombe Mwenyezi Mungu akujalie tele zakat, zakawat, zaka yani tazkia, yani kutahirishwa na kusafishwa na kutakaswa, ndio maana yake, sio? Kwa hivyo yombe umshajaliwa kwamba wa nafsi wasawaha fa alhamaha fujura taqwaha. La, hii fujura sitaki, hii ilhamu ulinifundisha katika takwa, sasa naitaka, lakini nataka msaada wako ya Rab, unipush katika hili jambo, au sio? Nataka nini? Unipush katika hivi. Ati nafsi taqwaha wazakia, naitakase, anta khairu man zaka, wewe ni mbora kuliko yote ile kuweza kusafisha nafsi yangu. Kwa sababu nini? Anta waliyuha, wewe anta waliyuha wa maulaha. Waliyuha bimaana nini? Bimaana anta almutawalli biamriha, wewe ndio ni wa nini, wa anta maula laha, wewe ndo mwenye kuimiliki hii na mwenye kufanya kila kitu. Wewe ndo mutawalli bihadha, wewe ndo mwenye kutoa amri, fanya usifanye, tekeleza, safisha usisafi, wewe ndo mwenye kutoa amri na kuomba basi unisafishe, kwa sababu jambo lako hili hakuna yote anaweza kufanya hilo ila wewe, nije kwako. Anta waliuha wa maulaha, na kurejeshea sifa zako wewe Mola. Siku zote unapomsifu Mwenyezi Mungu kwa sifa anazopenda, basi zile ndio sifa ambazo nini zinakufanya mapenzi ya Mwenyezi Mungu yakufike zaidi, ikawa daima nakuelekeza katika mambo ya kheri. Kwani Mwenyezi Mungu alikuambia ulipokuwa unaomba niongoze njia iliyonyoka nisipotee nikaenda katika njia mbovu, njia za uovu. Unaposema ihdina sirata mustaqim, katika msifu kwanza, nitakupa sirata mustaqim, basi kwanza sema unihimidi, sema alhamdulillahi rabbil alamin, sema arrahman, sema rahim, taje kwa majina yangu unayopenda, sema maliki yaumiddin, Sema kwamba haya jitupe kwake kabisa, kwamba ndio wewe kumtegemea yeye peke yake, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sasa nishakusikia mja wangu, nishakubali, hasa unataka nini? Ihdina sirata mustaqim, bas ihdina sirata mustaqim ni hidi ya Rab, nionyeshe hidayah, nionyeshe katika njia iliyonyoka unayoipenda wewe. Tena njia yenyewe ipi? Nakwambia tena kuchagulia sirata alladhina an'amta alayhim, sio ghair maghdubi alayhim wala dhalin. طيب ndio nataka hiyo, خلاص hiyo njia chukua. Bismillahir Rahmanir Rahim, alif lam mim dhalika alkitab mpaka min wasal khanas fi sudurin nas min aljinnati wan nas, alif lam mim ila aljannati wan nas. Hiyo ndio siratu mustaqim. Tazama mambo, au sio shekhi? Siratu mustaqim nataka alif lam mim dhalika alkitab la raiba fi hudan lilmuttaqin, hudan hidayah kwa wacha Mungu wanaitaka siratu mustaqim. Tazama alaka iliyokuweko baina surati al-Fatiha na msafu wote, na adham sura katika Qur'an sura al-Fatiha. Sasa siratu mustaqim, iombe kwa Mwenyezi Mungu, ati nafsi taqwa wa zakia anta khairu man zakkaha anta waliyuha mar'aha, anta waliyuha mar'aha. Sasa kwa wala kwamba wewe ni yako wewe, kwa hivyo ndio kwa maana mimi nikakuomba wewe na ukanionyesha njia na ukaona kheri na furahi kufanya kila la kheri, wala sioni uzito wote. Wakad khaba man dassaha. Ha? Tayib, Allah huwa almuzakki, anta waliyuha wa maulaha, sio ati nufusana taqwaha wazaki anta khairu man zakkaha. Hivyo Mwenyezi Mungu huwa almuzakki liannahu huwa almulhim falhamha, Mwenyezi Mungu alhama fujura taqwa. Kwa hivyo muombe, unataka kupita fujura wala unataka taqwa, omba ati nufusana taqwaha, ati nafsi taqwaha. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu huwa almuzakki, anayekupa ile tahara na utakaso ni Mola Subhanahu wa Ta'ala, liannahu huwa almulhim. Wanabii sallallahu alaihi wasallam huwa almuzakki, pia yeye pia mwenye kutakasa watu, liannahu almurabbi lihadhihi alumma ila qiyam saa, yeye ndo mwenye kulea umma wote huu katika njia anayoipenda Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo muzaki tazkiyatu ilahia, mwenye Allah mwenye kutoa zaka, yeye ndo mwenye kutoa nini? Mwenye kutoa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anapotoa uongofu akamjalia mmoja wa kusimamia yote haya, akaeneza yale anayotaka Mwenyezi Mungu, wa huwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam an-nabii. Kwa hivyo pia al-muzakki, kama wanavyosema maulama, kwa sababu yeye murabbi li hadhihi al-umma, mwenye kulea umma huu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amempa cheo hichi na kazi hii. Tumejuaje? Tukisoma katika Qur'ani, laqad manna Allahu ala almu'minin, Mwenyezi Mungu amewafanyia hisani waumini. Laqad manna Allahu ala almu'minina idh ba'atha fihim rasulan, pale alipowapelekea mjumbe mtume, min anfusihim, katika nafsi yao wanamjua vizuri, nje ndani, juu chini. Laqad jaakum rasulun min anfusikum, tena bas azizun alayhi ma anitum harisun alaykum, tena kwa waumini bilmu'minina raufun rahim. Mwisho wa Tauba, aya moja kabla ya mwisho. Laqad jaakum rasulun min anfusikum. Mngekuletea mtu mwingine kwa sisi kwa historia tukuletea mtu mgeni tusomjua vizuri, pengine ana mambo yake huyo. La, huyu hana mambo yake, huyu yuko na nyie, mmemlea wenyewe, amemjua uzuri, hana ovu lolote, mmemwita Sadiq, mmemwita Al-Amin. Min anfusikum, katika ile kwamba ule utukufu mliokuwa nao kwamba mtu wenu wenyewe ndio anakuongozeni, kubwa sana ile, kubwa zaidi kuliko mtu nje akaja kukuongoza. Kwa hivyo ile min anfusikum ina maana kubwa sana. Rasula min anfusihim yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim, akiwasomea aya zake Mwenyezi Mungu, wa yuzakkihim, na kuwatakasa, wa yuallimuhum alkitaba walhikma, na kuwafundisha kitab na alhikma. Alkitab kama qila huwa alquran, walhikma huwa ahadith rasul sallallahu alaihi wasallam, sunnat rasul, Suna zake. Na inaweza kuwa kama walivyosema, maana nini huwa anta waliyuha wa maulaha, anta waliyuha almutawalli biamriha wa rabbiha wa sayyidiha wa malikiha, wewe ndo mola wenye, wewe ndo mlezi wake, wewe ndo bosi wake, tena kila kitu na bwana wake na kila kitu na mwenye kumiliki. Hiyo ni takwa. Kwa hivyo unafanya upendavyo kama alivyofasiri maana. Tayib, atazkia, kujitakasa, ibara an madha, ni kwamba atazkia inakuja maana nini? Al-imanu billahi. Ukishaipata kwanza iman billah, ukamwamini yeye azza wa jalla, halafu itafuatia kwamba istikthar, kukithirisha min taati llah, min taatihi, kukithirisha taa. Halafu kisha baadaye nini tena? Wabilnini almuhafadha ala alfaraidh, kuhakikisha kwamba faraidh zote alizokuamrisha unazitekeleza. Halafu baadaye walmuwadhaba ala nawafil, na kujihimiza kutekeleza kwa wingi nawafil, nyongeza nyongeza za ibada. Hizi ndio zinakupeleka kwenye nini? Kujikurubisha kwa Mola wako. Ukifanya hivyo unakuwa umejikurubisha na Mola wako. Kwa sababu tunajua kwamba kama hadithi qudsi moja inasema nini, ambayo inatupa maana hii. Mwenyezi Mungu anasema, inna Allaha qala man aada li waliyan faqad adhantuhu bilharb. Hadithi maarufu sana hii. Yeyote anayemfanyia adui kipenzi changu, basi huyu ameshatangazia anataka vita, na mimi natangazia vita naye. Faqad adhantu bilharb. Wama taqarraba ilayya abdi, na hajajisogeza mja wangu. Ma taqarraba ilayya abdi bishai'in, kwa jambo lolote hajajisogeza huyu mja wangu. Wa ahabu ilayya, kwa jambo ambalo nalipenda sana kuliko chochote. Mimma aftaradtu alayhi, kuliko kile ambacho nilomfaridhishia afanye. Sali sala tano, funga mwezi wa Ramadhani, nenda haji, toa zaka, haya nilomfaridhia akifanya, basi huyu kishajisogeza kwangu. Man ada li waliyan, nani waliyan? Yule kipenzi changu, yule ninayemuongoza, yule ninayemlinda, yule yote wali, maana chungu zima. Allahu waliyu ladhina amanu, Allahu waliyu ladhina amanu. Kwa yeye ndo anatazama, anaongoza kama mzee anapomongoza mwanawe, usipite njia hii, pita huko, pita penye hatari, anambeba, anasema yote mpaka afike naye amani mpaka kunakokwenda. Allahu waliyu ladhina amanu, ndio kwa maana yukhriju min adh-dhulumati ila nur, anatoa, anaelekeza njia ya nur, anatoa katika giza la kila aina, giza la nini, la kila ideology zote za kikufuru hizo, za ushirikina, ilhad, kutokuamini Mungu na yote. Yukhriju min adh-dhulumat, dhulumat ziko nyingi sana, ushirikina wa kila aina na kutokuamini Mungu na unafiki na kila kitu, dhulumat zote hizi, kila jambo la kupeleka katika moto ni dhulma, min dhulumat ila nur, nur alislam. Tazama min adh-dhulumat, plural, kwa wingi, hajasema ila al-anwar. Hakuna nuru nyingi, nuru moja tu. Allahu nuru alladhina amanu, Allahu nuru samawati wal ard, nuru ya mbingu na ardhi. Samawati wal ardh, na ardhi yote nuru yenu hiyo kwa Allah, chukueni kwake. Na kishawaka nuru, taa zote zinazimwa, makandili, makarabai, matochi, taa za umeme zote zinazimwa, hazina faida. Ikishaingia nuru ya Mwenyezi Mungu alislam, khalas, ideology zote zikae pembeni, na yeye atakutoeni. Someni Qur'an, yukhriju min adh-dhulumati ila nur. Ama wale makafiri ndio shetani ndio anaweza, wa kafa awliyahum shayatin, shayatin, awliyahum at-taghut, shetani wanafanya yukhrijunahum, hizo anwar na dhulumat nyingi, kila mmoja anampachika nini moja.
Huyu kasema agnostic, huyu anasema nini, anasema atheist, huyu anasema sijui nini. Mtu hajui kweli yupo hayupo Mungu, agnostic au yule mulhid, hakuna Mungu, atokea wapi, yuko wapi? Kama hasa hawa wote hawa shetani, kila mmoja anamtia kwa mujibu wa tafikira zake, anamtia ile mpaka anakuwa anaamini imani ile ambayo upotofu, dhulumat nyingi. Halafu hizi ideology chungu zima na ism chungu zima, communism, socialism, capitalism, isms nyingi, au sio? Izimat hizi zote ideology ni dhulumat, anakupeleka kwenye nuru moja, huwa Islam. Inna dina inda Allah alislam. Kwa hivyo anasema katika hadithi hii kwamba ma taqarraba ilayhi, Mwenyezi Mungu anampenda yule mtu, hakuna jambo lilompenda zaidi, ahabu ilayya mimma aftaradtu alayhi, kila jambo lilomfaridhishia akafanya, basi hilo ndio hapo nakwambia nini, almuhafadha ala alfaraid, atazkia kwanza, muhafadha ala alfaraid, kisha la pili nini, almuwadhaba ala nini, ala nawafil. Halafu akasema ndio hiyo hadithi wa nini, asema wama yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba. Yumo tu ajipendekeza, yumo tu nawafil, anamka usiku, anatoa sadaka, anatoa zaka, anatoa nini, anatakarab bin nawafil, sala hazimpiti sala za sunna, anakithirisha katika nawafil, anafanya hivyo yote, yani anasema yataqarabu ila bin nawafil hatta uhibba, mpaka nimpende. Nikishampende kishawini huyo anaingia katika ile listi ya ibadi wa ibadu rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna, bati tulisoma leo. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Inakuja hapa. Kwa hivyo hapa basi anasema hata uhibba fa in ahbabtu, nikimpenda, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, na kwa mimi ndo masikio yake. Vipi? Hasikilizi za majimbo wala maneno uchafu mara nini, Qurani, tafsiri, darsa nini au muhadhara, sam'u alladhi yasma'u bihi, na sikio lake Mwenyezi Mungu anamuelekeza kwenye akheri. Wa basaru, macho yake anamuelekeza kwenye kuona mambo ya kheri. Basaru alladhi yabsiru bihi wa yadahu allati yabtishu biha, mkono wake ndio Mwenyezi Mungu anamuelekeza, sio kupiga na kunyang'anya na kuiba, la, na kutoa na kubembeleza na mkono sio mambo yote yale ya kheri utaona anayafanya mtu kama yatima anampapasa kichwa na nini, sio? Hii ndio maana yake batsha yad wa yadu alladhi yabtishu biha, Mwenyezi Mungu ndio mkono wake anamwelekeza Mwenyezi Mungu. Halafu baada ya yote hayo, warijluhu allati yamshi biha, na miguu yake Mwenyezi Mungu muelekeze ende wapi? Ende msikitini, ende katika watu wa kheri, ende kuzuru watu wake, wajomba zake, wale wake, asiende bwawani, asiende wapi kwenda, anakuelekeza Mwenyezi Mungu kwenye disco, sijui kwenye nini. Wa idha salani, akiniomba, la utiyanna, la utiyanna, lam shadda, nun shadda, zote katika utia, nitampa tu. Wala istaadha, na akiomba istiadha nimkinge na maa nimsamehe dhambi zake, la uidhanna, ila akhir hadith. Kwa hivyo hadithi hii dalili ya kuonyesha kwamba nini zaka, qad aflaha man tazakka, alhama fujura taqwa. Ukiikuza ile kwa kujipendekeza kwa Mola na kufanya mambo haya, basi utajiona kwamba umeingia katika watu ambao Mwenyezi Mungu anawapenda, akawa min auliyaihi. Ala inna awliya Allah la khawfun alayhim wala hum yahzanun, hawana hofu wala hawana huzuni yote. Sawa. Anasema Al-Qurtubi, waqad khaba man dassaha, qad aflaha man zakkaha, qad khaba man dassaha. Hivyo tumwache Qurtubi kesho hapa, time ishafika. Wa bihadha naktafi, wallahu alam. Inshallah kesho itakuwa darsa ya kumalizia inshallah. Wa bihadha naktafi, wallahu alam. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.